تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم. ببركة النور شافعنا، ببركة النور شافعنا، جوده وفضله علينا عم، جوده وفضله علينا عم.
Hapa ndio Langas ambao tutakuwa kituo chetu kikubwa na wasimamizi ndio hapo nao. Alhamdulillah, boma tayari na ujenzi uko tayari inshallah. Na tuna Masjidi Nuri pia, Mwenyezi Mungu naobarikie.
Amin.
Na haraka zilikuwa leo tuna msikiti karibu ya 6 hapa katika Eldoret yetu tu ambao kama tusimamia, na wasaba Masjid Jami inshallah utarudi karibu, itakuwa msikiti 7.
Inshallah.
Haya, wal asri la afqal falaq. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Ila quraish ila shita'i فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ بفلق من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات ومن شر حاسد إذا حسد. اللهم اصلح أمورنا وفرج كروبنا، اللهم وفقنا للخير وأعنهم عليه، وفقنا للخير وإنا عليه، واجعلنا في العين الذي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا ارحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. لا لا الحبيب Atas bin Hafidh ataka tufanye kitu, hata kama maulidi kama nini, basi inshallah kama mtapata mfanyie.
Inshallah.
Nataka chochote kifanyike kitu cha kheri hapa, burda, maulidi.
Wakati huu.
Ya mfungo sita fanye kitu kidogo sisi.
Inshallah.
Umeshafanyika hapa
Hapa
Ishafanyika
ndani ya boma,
Jumamosi iliyopita.
kwenye msikiti huu.
basi ushafanyika alhamdulillah. Basi asante basi inshallah.
Hiyo kila mwaka, kila mwaka hiyo.
Basi sasa turuhusu bwana.
قد تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم. طابت بذكره مشاربنا، طابت بذكره مشاربنا، وكم من اللو علينا كم، وكم من اللو علينا كم. قد تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم. وكم تفضل وكم أغنى، وكم تفضل وكم أغنى، وكم تكرم وكم أنعم، وكم تكرم وكم أنعم. قد تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم. ليلة صفا قد صفت معنا، ليلة صفا قد صفت معنا، ونورها بيننا يقسم، ونورها بيننا يقسم. قد تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم. حاشا إلهي يخيبنا، حاشا إلهي يخيبنا، وله مواهب علينا جم، وله مواهب عسى بفضله يعاملنا، عسى بفضله يعاملنا، من العطاب والغضب نسلم، من العطاب والغضب نسلم. قد تمم الله مقاصدنا، قد تمم الله مقاصدنا، وزال عنا جميع الهم، وزال عنا جميع الهم.
Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Masharifu tuwapendeni, ni nasaba ya Mtume. Sharifu tuwapendeni, ni nasaba ya Mtume. Ni kazi katika dini, tuwapendeni masharifu, ni nguvu kazi katika dini, tuwapendeni masharifu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Masharifu ni muhimu, juhudi zao katika dini. Masharifu ni muhimu, juhudi zao katika dini. Tusiwaige wao mawahabi wanaopinga sana jambo hili. Tusiwaige wao mawahabi wanaopinga sana jambo hili. Waheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Waheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu.
Amin. Allah. Sallallahu Muhammad.
لنا
بشرى بقدوم حبيبنا وسيدنا في Mwanza. لنا بشرى، لنا بشرى بقدوم حبيبنا وسيدنا يا ابن al-Beidh. لنا بشرى بقدومه، حياك الله في طول عمرك يا سيدي. أعطاك الله صحة عظيمة يا حبيبنا ويا سيدنا، يا سيدي يا حبيبنا. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا بدا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا هذا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
طلع البدر علينا ثنيات الوداع، الشكر علينا
علينا ما دعا لله.
Mlezi wetu katika jumuiya yetu hii ya JUKUSUTA. Ni ada yetu kila unapokuja hupenda tukupe taarifa ya mwaka mzima ya kazi tunazozifanya chini ya mwongozo wako. Mwaka huu pia tumependa pia kufanya hivyo. Kwa kawaida yetu, kwa sababu jumuiya yetu ina wanachama wengi na wanachama hao wamegawanyika katika maeneo mbalimbali, wilaya ya Ilemela, Nyamagana na maeneo mengine. Basi kwa kuwa fursa huwa ni moja, tukaona hatuwezi kupata nafasi ya kutembelea vile vituo vyetu vyote. Na katika nukta hii nichukue fursa hii kukuomba radhi na kuomba radhi ugeni mzima ulioandamana nao, kwa sababu wale wageni ambao ni mara yao ya kwanza wengependa pia kuona zile harakati tunazozifanya, ikiwemo ile markazi na mfano masjid kule Sharif Saidi, wangependa kuona kwa macho yao yale ambayo tunayoyafanya. Na hii kwa sababu ya nafasi imekuwa ndogo, ratiba fupi, basi tumeandaa taarifa yetu ya kazi zetu tunazozifanya, na tuombe sana watusamehe katika hili.
Kwa utaratibu wetu, kwa sababu wilaya ya Ilemela kila unapokuja mara nyingi huwa tunafanya shughuli zetu hizi katika wilaya ya Nyamagana. Watu wa Ilemela wakaona kwamba haliwezi kuwa jambo zuri, wanajikusuta wa Ilemela wakasema ni vizuri basi na wao wapate baraka yako katika wilaya hii ya Ilemela. Na eneo tuliopo ni jirani kabisa na ofisi ya mkuu wa wilaya hapo ambaye amefariki juzi na kuzikwa jana, unamfahamu Kanali Serenge Mbengo, Mungu amrehemu. Kwa hiyo wanajikusuta wa Ilemela wakaomba wanajikusuta wenzi wao kwamba nafasi hii waitoe kwa niaba yao. Basi nafasi hii ikatolewa na tukaona sehemu ya kukutania ni kwa ndugu yetu Sheikh Muhammad Said Ruya al-Ashjari wal Akmar. Akasema basi nitatoa nafasi yangu. Mji wake wa kwanza uliwahi kufika, mara ya kwanza kabisa ulifika kule. Sasa safari hii imekuwa huku Ilemela, na yeye akapata bahati ya kutoa nafasi hiyo, tukamkubalia kwamba tuwe hapa nyumbani kwake katika eneo hili. Kwa hiyo hatuna shughuli ndefu zaidi ya kukuomba wewe kama mzee wetu utuombee dua yoyote ambayo utaona inatufaa kwa ajili ya kutuimarisha, kutujenga, kututia nguvu, kupata uwezo wa kuendelea yale tunayoyafanya kila siku, ili Mwenyezi Mungu azidi kutusaidia na kuwa mbele yetu. Kwa hiyo kwa kifupi, pia mbele yako ni wanajikusuta na baadhi ya ahbab jikusuta, wapenzi wa jikusuta, na pia wako kina mama wa jikusuta, na pia katika hadhara hii yupo mgeni Bi Shamsa binti Nasor Al-Kindi kutoka Oman. Bi mkubwa huyu historia yake ni ndefu, nadhani nilishamueleza Abu Alama, na tukisema pia tunawashajiisha wengine waelewe kwamba Said Muhammad maneno yake huwa yanapumua. Tulipokuwa kule Markaz Albir, kule Markaz Ribatu, Said Muhammad alisema kama katika hutuba tu vile, akasema ilikuwa vizuri mpate mwanachuoni anayefahamu mambo ya Qur'ani, tajwidi, tahfidhi na kila kitu, ima atoke Misri, atoke wapi, aje wafundisheni hapa, itakuwa vizuri zaidi. Wakati Saidi akisema hivyo, hakupita muda, bi mkubwa huyu ambaye ni mwanachuoni aliyesomea mambo ya tahfidhi, tajwidi, akapata ndoto, anaoteshwa kwamba lazima aje afundishe Mwanza. Kwa tulipopewa ile habari, sisi tukasema maneno ya Saidi yanapumua, tumswalie Bwana Mtume. Kwa hiyo naye alikuwa katika safari ya Tabora, lakini aliposikia kwamba uko hapa, na alhamdulillah alikuja Mamburui kwenye Maulidi ya miaka 100. Alipotoka Mamburui akaenda Tanga, Dar es Salaam, akaja Tabora. Lakini tulipomjulisha kwamba umekuja hapa, akaona ni vizuri aje walau akuamkie japo kwa dakika mbili baada ya shughuli hizi hapa, na akuone wewe ambaye uliyesema na Mungu akatia ilhamu katika ruya zake na akaweza kupata nguvu ya kuja Tanzania. Baada ya kusema haya, Al-Habib Said, haya ndiyo ambayo nadhani ndio taarifa ya mwanzo, na hadhara hii sasa yote ni yako, wewe ndio utatuongoza dua gani tufanye, na itafuata tutaeleza kwa baadaye. Asante sana.
Yetu na wale tumikia jikusuta, watumikia mambo ya dini, watumikia utarika. Mungu awabarikie. Na huyo mama ambaye kwamba alijitolea kutumikia Alkitabu Alkarim, Alquran Alkarim, Mungu ambarikie dunia yake na akhira yake, na sote tushikane pamoja. Tasoma al-asri liilafi qul a'udhu bifalaq kwa nia hiyo, kisha baada yake tuangalie barnamiji tumalize, kwa sababu ya wakati haukubali zaidi unavyokubali tu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahir rahmanir rahim. Liilafi quraish ilafihim rihlat ash-shita'i was-sayf falyabudu rabb hadha al-bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allahumma aslih umurana wa farrij kurubana waqdi duyunana washfi mardana وعاف مبتلانا وارحم موتانا واحيانا وتمم نعمك علينا واجعلنا مفلحين المنجحين الآمنين المطمئنين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون برحمتك يا ارحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. رحم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم وفق أهل الخير للخير وأعنهم عليه وفقنا للخير وإنا عليه برحمتك يا أرحم الراحمين.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kila sifa njema zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rehema na amani zimfikie Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Habibi Said Muhammad bin Sharif bin Said Al-Beidh, kwa heshima na taadhima, Jukusuta tunachukua fursa hii kukukaribisha tena katika jiji la Mwanza. Wanajukusuta hupata faraja kubwa kila wasikiapo kuwa unaitembelea nchi ya Tanzania Al-Habibi. Wanajukusuta leo tunapata fursa nyingine ya kuongea na wewe, na kwa fursa hii tutapenda tutoe taarifa ya shughuli zetu kwa mukhtasari toka tulipoagana nawe mfungo 7 mwaka jana tarehe kama hizi Al-Habibi. Jukusuta tukiwa chini ya kiongozi wetu Sheikh Hassan Musa Kabeke na makamu wake Sheikh Muhammad Said Ruya Al-Shijari anayezungumza sasa, kupitia wawili hao na viongozi wenzi wao akiwemo Ustaz Twaha bin Bakari katibu mkuu, Ustaz Musa bin Isa Barwani naibu katibu mkuu msaidizi, Ustaz Musa Muhammad Kasanga mweka hazina, Bisalma Saidi mweka hazina msaidizi, na Alhaji Alhamidi Mzungu mratibu mipango wa jumuiya. Viongozi hao kama timu kwa mujibu wa katiba ya Jukusuta kwa kipindi hicho tumetekeleza yafuatayo. Kwanza, mpango mkakati kwa Radio Ikra pamoja na matatizo tunayokabiliana nayo ya Wakristo, Wahabia na baadhi ya wanatwarika wenzetu, kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na dua zako Saidi, tumeweza kukamilisha kwa 85% Alhabibi. Tunachukua fursa hii kukujulisha rasmi leo Radio Ikra FM tayari imefungwa na tayari inaongea kwa kipindi hiki. Tumeziwiliwa na TCRA kwa mambo takriban 15, baadhi yake ni kama yafuatayo. Kwanza, kuongeza kompyuta 3. Jambo la pili, kuongeza air condition 2. Jambo la tatu, kununua generator ya dharura. Jambo la nne, kununua TV 2. Jambo la tano, kuwa na radio cassette 2 kubwa. Jambo la sita, kuwa na mixer na furniture viti 9 na meza 2. Mahitaji yote hayo yanahitajika yanafikia takriban shilingi 800,000, shilingi milioni 8.5 za Kitanzania. Tunachukua fursa hii kukujulisha viongozi wa Jukusuta na wanajukusuta wanajitahidi kupitia njia mbalimbali ikiwemo kujibana wenyewe na kupitia kwa wahisani ili jambo hili ifikapo mwezi wa 3 tuwe tumelitatua katika eneo hili. Tunahitaji sana dua zako Saidi ili tuvuke katika mtihani huo. Pia ushauri wako unahitajika sana kama ulivyokuwa mstari wa mbele toka mwanzo wa fikra hii. Basi Mungu akuwezeshe uendelee kutushauri, kutuongoza, kwani idhaa hii ni ya twarika na iko chini yako Saidi. Pili, katika kipindi hichi cha mwaka mmoja tumeweza kuendeleza markazi yetu ya Ribatul Ulumi toka ulipoiacha katika msingi, na sasa tunachukua fursa kukujulisha kuwa tayari jengo la msikiti limefikia kwenye lenta na jengo la madrasa matatu yamefikia usawa wa dirisha. Alhabibi Saidi, mwendo wa pole katika markazi unatokana na kazi ngumu tulionayo ya redio. Hivyo nguvu kubwa tumeelekeza katika idhaa, kwani mpaka sasa idhaa peke yake imekwishatumia shilingi milioni 92. Alhabibi, tunakuomba utuombee dua ili tukamilishe majengo hayo. Nia na lengo ni kujenga kwake liweze kutumika jengo kuu. Lengo kuu la kituo hicho ni kutoa elimu kwa maimamu, makhatibu na waalimu wa madrasa. Tuombee sana dua, kwani yote haya tuyafanyayo ni jitihada za wanajumuiya wenyewe na wahisani wachache. Alhabibi, kwa kuwa mara hii hukupata fursa ya kutembelea Ribatul Ulumi kwa ugumu wa ratiba iliyobanana, pia hukupata fursa ya kutembelea huko Sharif Saidi Nyegezi, tunachukua fursa hii kukujulisha kwa niaba ya Sheikh Hassan Kabeke ambaye ni mwenyekiti wa Jukusuta kuwa ujenzi wa Masjid Sharif Saidi unaendelea vema na tayari jengo lake limekamilika kwa kufunga lenta na tofali 3 za juu zimekamilika na tayari kisha kusanya mbao za kutosha kupaua, na tayari anabati bandali 3 wakati mahitaji ni bandali 8. Juhudi zake zinaendelea. Mwendo huu wa pole unatokana na nia yake ya awali kuwa lengo aujenge mwenyewe bila kuchangisha mtu, ila mtu mwenyewe akitoa hupokea. Hivyo naye ametia nia ifikapo mfungo 9 mwaka huu awe amepaua, kwani pamoja na kuwa msikiti huu uko katika hali hiyo umeweza kutekelezewa ndani yake baadhi ya sala, hasa kwa mahitaji ya wakazi wa eneo husika. Jambo la nne, JUKUSUTA tumeimarisha na kufungua matawi katika mikoa kadhaa ya Tanzania. Mpaka sasa tuna wawakilishi katika mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro, Tanga, Mara, Shinyanga, Kagera, Tabora na Kigoma. Mpaka sasa tunasimamia madrasa 23. Tumeimarisha zawia za akina baba na akina mama, na wote hao tunawajengea katika njia ya Ahlul Sunna wal Jamaa wanatwarika. Jambo la tano, katika kipindi hichi jumuiya makao makuu tumejenga mawasiliano ya ndani na nje ya nchi. Tumehudhuria maulid na shughuli mbalimbali za twarika na tumepokea wageni toka sehemu mbalimbali. Jambo la sita, shukurani. JUKUSUTA tunatoa shukurani za dhati kwako kwa namna unavyotuongoza, kutushauri na kutuombea dua. Pia tunakushukuru sana kwa namna unavyotupa heshima, japo sisi wenyewe huona hatustahiki, lakini wewe kwa maumbile yako aliyokupa Mola wako humthamini kila mwanadamu. Tunakushukuru sana kupitia kwako, na tunawashukuru wasaidizi wako wa karibu, wakiwemo watoto wako, wanafunzi wako, wapenzi wako na wote wanaokusaidia katika mambo ya kheri kwa namna ya pekee. Na kwa kupitia kwako tunatoa shukurani za kina mama wa Mamburui kwa namna walivyowakirimu na kuwapa heshima stahiki kina mama wa JUKUSUTA walipotembelea Manbaurawi katika ziara katika maulidi ya miaka 100. Mungu awalipe kila la kheri. Jambo la saba, pongezi. Tunatoa pongezi za dhati kwa mafanikio makubwa tuliyoyashuhudia katika maulidi ya miaka 100. Hayo yatabaki kuwa histori katika kipindi kirefu sana. Tunakupongeza wewe na tunawapongeza wote waliosimamia shughuli hiyo mpaka ikapata mafanikio iliyoyapata. Tunawapongeza wanamji wa Manbaurawi kwa ukarimu, bashasha walioonyesha kwa wageni wote. Mwisho, Alhabibi Said, JUKUSUTA siku zote tunaamini katika utii na kufuata. Tunapenda kuhakikishia kuwa tutakuwa watiifu kwako na kufuata mwongozo wako, kwani wewe ni baba na ni mlezi uliye makini. Tuimarishe na utuongoze, tukemee na tutakuwa tayari kufuata mwongozo wako. Mwisho kabisa, Saidi, hatuna ulimi wa kuomba dua mbele yako, ila kupitia kazi uzifanyazo katika dini tunamuomba Allah akupe umri mrefu wenye kheri na saada, afya njema isiyotetereka, na tunamuomba Allah akulete tena Tanzania salama. Mara urejeapo nchini kwako urejee salama na uikute familia yako katika hali iliyo salama. Tunaomba haya kwa jaha ya babu yako na Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi taufik. Imeandaliwa na uongozi wa JUKUSUTA na imesomwa na makamu mwenyekiti JUKUSUTA Sheikh Muhammad Said Ruya Al-Ashjari aliyo mbele yako sasa na kukabidhi kama nakala. Sheikh wangu, tafadhali.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa alihi.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam. Inshallah. Ashaku nabii dakika 5 kasida yenu ile ya Sharifu inshallah. Dakika 5 inshallah.
Ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Masharifu tuwapendeni, ni nasaba ya Mtume. Sharifu tuwapendeni, ni nasaba ya Mtume. Ni kazi katika dini, tuwapendeni masharifu, ni nguvu kazi katika dini, tuwapendeni masharifu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Tuwaheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Masharifu ni muhimu, juhudi zao katika dini. Masharifu ni muhimu, juhudi zao katika dini. Tusiwaige wao mawahabi wanaopinga sana jambo hili. Tusiwaige wao mawahabi wanaopinga sana jambo hili. Waheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Waheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu.
Allah sallallahu ala Muhammad.
لنا بشرى بقدوم حبيبنا وسيدنا في Mwanza. لنا بشرى، لنا بشرى بقدوم حبيبنا وسيدنا يا ابن al-Beidh. لنا بشرى بقدومه، حياك الله في طول عمرك يا سيدي. أعطاك الله صحة عظيمة يا حبيبنا، والعافية، وطال عمرك بالنعمة والعافية في دينك ودنياك يا سيدي. فمرحبا بك في Mwanza وفي عام يا سيدي.
Waheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Waheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu. Waheshimu masharifu, ni kizazi cha Mtume tena kilichoadhimu.
Naam, baada ya qasaid ya tuwaheshimu masharifu iliyoletwa na vijana wa Ashaqun Nabi, vijana ambao wanasimamiwa na Jokusuta chini ya ulezi wa karibu wa makamu na Sheikh Nasir Yahya na baadhi ya viongozi. Sasa tumuombe Sheikh Faris amkaribishe Sayyid kwa kalima kidogo, halafu tuendelee na ratiba kwa sababu muda wetu ni mfupi sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nafikiri nimesimamishwa kwa ajili ya kumsimamisha Said. Kwa hiyo kutokana na ratiba zilizopangwa hatutakailisha. Kwa hiyo Said faliyatafadhali mashkura.
Muhammad sallallahu ala Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullah. Shida ni kufanya jambo la asri, na ikiwa mambo ni mawili huzidi kuwa ni shida, lakini kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tumeyafanya na tumefurahi katika yote tuliyofanya, na namna hii ndio watu wafanye. Hapa sijasimama, nimekuja baiti mbili, baiti moja wa Kiswahili tu ambao pengine utabakia. Tuwashukuru wa Mwanza kwa bidii tulokuta. Riadha ndiyo ya kwanza na pili Jukusuta. Kwenu tumejifunza njia ya kujenga ukuta, tumejifunza njia ya kujenga ukuta. Inshallah taala, mazungumzo mengi hayafai. Sayyidina Uthman bin Affan alipopanda mimbari alisema, innakum ila amirin fa'alin ahwaju ilaykum min amirin qawwal. Kumpata mfalme afanyaye ni bora zaidi kuliko kumpata mfalme asemaye. Kusema bila ya kufanya na kufanya bila ya kusema, afadhali mtu afanye bila ya kusema kama kusema bila ya kufanya. Na nyinyi watu wa Mwanza kwa jumla mwafanya. Mpaka tumefanya ngoa, tutaka sisi tuhame kule pwani tuje kwenye ziwa sasa, tuje tuishi kwenye ziwa.
Pengine mambo yetu yalikuwa chumvi yatakuwa tamu. Na hii ni hima kubwa iliyopatikana. Msichokeni, msiogope mizozo, fitna, majaribio. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanuna. Wafikiria watu wataachwa kwa kuwa wamesema tumeamini wasipate fitna. Wanapata fitna mitume bwana. Hata yaqula ar-rasul walladhina amanu ma'ahu mata nasrullahi, mpaka waseme mtume na wenye imani tutanusuriwa lini sisi? Hata idha stayasa ar-rusulu wa dhannu annahum qad kudhibu atahum nasruna. Wakata tamaa wale mitume wakasema bas mambo yameharibika. Hapo ndio huja ushindi. Ushindi mpaka ukate tamaa, mambo bwana yamenishinda haya mimi, mbona hayawi? Uvumilivu na ukweli na ile tunaomba ndani ya sala kila siku, ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Msimamo ulionyoka ndio sababu moja ya kufaulu. Wazee wetu ambao sitojaribu kufanya kazi yao hata kama ni robo yake, walikivumilia sana mambo mengi sana. Na mashekhe zetu wa zamani walikitoka huku wanapotoka wakafika popote peke yake, mtu kwa miguu, hana chakula, hana rafiki, mpaka leo Uislamu ukafika huku. Usifikiri ni mchezo Uislamu kufika huku. Kulikuwa hakuna diaya, hakuna propaganda, hakuna mapesa, hakuna kulipwa. Ni mtu alikitoka peke yake akaishi mahala, wengine wakafa njiani. Ukaenda mahala kadha kadha, utaambia hapa kulikuja shekhi kule Uislamu akafa hapa, akafa hapa, akafa hapa. Tena kimya, hawafanyi wakajitangaza, wakafaulu daraja ya mwisho. Na tuombea taufiki mfaulu. Na njia ya kufaulu ni istiqama na sidqi, kulingana na ukweli. Ukilingana ukiwa na ukweli umekwisha kufaulu. Ukweli ni kuwa na wakweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina, muweni pamoja na wakweli, watafuteni wakweli mkamatane nao. Hawa wajanja wajanja wa kama alivyosema almarhum Al-Allama Said Ahmad Adnani, hawa wenye madhhabi ya kalenda, kila siku toka tarehe nyingine, kila siku msiwafuateni. Kuna madhhabi mengine ni kalenda, hubadilika siku na tarehe na mwezi kila wakati. Hawaja wala hawako muda kalenda imalizika na hawajafikia popote. Tuwe na msimamo mwema, na kina mama tuwashukuru, na huyo mwanamke aliyojitolea kufundisha Qur'ani tumshukuru sana. Kule Misri, kile jina la kitongoji nimekisahau, ambaye kwamba ni mwanamke hadithina likintolea ni almarhum Asayid Sagaf Al-Kaf. Sayyid Sagaf Al-Kaf ni mwanachuoni, alikuwa umri wake mdogo, nafikiri ni mdogo wangu sana. Tukwenda kumtembelea Madina nyuma ya miaka 10, akitueleza mambo ya ilmu na fikra, na ni kipofu, amezaliwa kipofu. Lakini alikwambia leteni kitabu rangi kadhaa, kabati kadhaa, leteni kitabu mahala kadhaa, fungua ukurasa kadhaa, hao mmeona mwenyewe. Basi aliniambia kule Misri, yeye aliishi sana Misri, kuna mwanamke mmoja alifanya bidii kijiji chake chote kile wakani mahafidh al-Qur'an, kijiji kizima. Akasema wakafanya bidii kijiji kizima, hakuna mtu anayeomba, lazima kuna mtu wa kijiji atoe kitu kidogo asubuhi, atoe lazima. Kama Tanzania atoe kama shilingi 1000 au ni 100, lazima atoe pesa zile. Kila mwezi hupewa mmoja afanye kazi na yeye atoe. Kila mwezi hupewa mmoja naye afanye kazi atoe. Ikipita miaka 10 imekuwa atafutwa mtu wa kupewa zaka. Ikawa kama wakati wa Mahdi. Maana wakati wa Mahdi watu watakataa pesa.
Watapewa pesa, watasema kama angaliletea jana angalipokea, lakini leo sina haja nazo. Katika mawazo yako waweza kufikiri kuna watu hukataa pesa. Kama angalikataa pesa, wangalikataa madola makubwa na maraisi. Maraisi mpaka leo hufanya mchango. Hata leo mmoja akaniambia, ikiwa pesa zote zina picha rais, mbona rais ataka pesa na pesa zake? Hakuna kataa pesa. Lakini itakuja wakati wa Al-Mahdi, huyo wetu sisi Ahli Sunna tunayemjua, watu watakataa pesa. Basi kwa kijiji kiko na ile kumsikia mwanamke kama huyu nimefananisha na hapo, aishi katika kijiji tupate mahafidh al-Qur'an. Twashindwa mambo mawili sisi. Twashindwa kwanza ni hiyo Qur'ani. Kisha ndugu zetu wana tarika wengi sana, hupewa tarika kwa ijaza tu, lakini hawasomi. Mesha kupewa ijaza na shekhe, basi atapiga kilemba chake aketi, akisoma ibara makosa, akisoma kitabu makosa. Sasa wale watu fikira labda tarika ndio vile, hawajui kuwa yule ndio vile. Watakajua yule ndio vile. Tarika ni wale wenye tarika. Sayyidina Sheikh Abdul Qadir Jilani, Sayyidina Abul Hasan Shadhili, Sayyidi Ahmad Rifai, Sayyidi Ibrahim Dusuqi, Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, Sayyidina Abdullah bin Ali Al-Haddadi. Hao ndio wana tarika. Je, walikuwa na elimu mezani gani? Kwa sababu hiyo twaomba wana tarika, ule shekhe mkubwa awe na elimu kubwa. Akiwa hana elimu kubwa, kwanza apumzike na ushekhe mpaka apate elimu kubwa. Sababu akisema jambo yeye, tutaambia ni sisi watu wa tarika, kumbe ni yeye hajui maskini. Na mtu asojua hakuna jambo limtialodhika kwambia hujui. Asojua hukasirika sana kwambia hujui. Ajuae hata kwambia hujui hana habari kama. Ajuae ukamwambia wewe hujui hakasiriki. Lakini ule asojua ukimwambia hujui hukasirika, na apenda asifie kwa mwanachuoni mkubwa, na atoe fatwa, na aseme mimi jambo hili sikubali. Wewe nani? Basi tufanye bidii kuwasomesha wana tarika na mashekhe wa tarika wafanye kazi, na waongozi wa dini wawe wako tayari kupambana na mawimbi saba ya makafiri, ya Wakristo, ya mawahabi, ya mashia, ya makadiani, ya mahasidi, ya wenye utawala. Mawimbi kama haya wako tayari kupambana nayo. Ndio iko katika athari, Muislamu huona maadui saba wamemzunguka, yeye peke yake apambane nao. Hao tuliotaja na wengine hatukuwataja. Haya ndio maneno yangu mafupi kwa kuchunga wakati, na kuwashukuru wanajokusuta wote wamefaulu na waendelee. Na ukiambia umefaulu ni maana ni hatua ya kwanza umekwenda, hujenda. Ule mmoja Misri aliulizwa, sipendi kumtaja jina lake, ni mtu wa kidunia, lakini napenda kutaja maneno yake. Kwa nini kufaulu? Akasema kula hatua nikenda uhesabu ni ya kwanza, sijumlishi ya kwanza, ya kwanza, ya kwanza, ya mpaka nikafaulu. Nikijumlisha nitachoka. Kila kendo sema hatua ya kwanza hii, akaenda tena hatua ya kwanza, haisabu asemi ni ya saba wala ni ya nane, ni ya kwanza, ni ya kwanza, mpaka akafikia akawa ni mtu mkubwa mashuhuri dunia mzima. Lengo kwa si mtu wa kidunia angaliambia jina lake, lakini mjue na sisi watu wa kidini kula hatua tukenda tuhesabu ni ya kwanza. Usihesabu nimekwenda ngapi mimi bwana. Sisimizi aweza kutoka Mwanza mpaka Shinyanga. Wewe binadamu utangoja gari siku mbili kwenda Shinyanga. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Baada ya hutuba nzuri iliyotutia moyo na kutujenga, lakini pia Tumefurahishwa na Said Muhammad pale aliposikiliza vijana wakipita katika zile njia za kikasaid hivi, basi naye vitu vikaja hapa, akasema basi kwa uchache na mimi natoa beti mbili, tumsalie Mtume beti moja. Naam. Kwa hiyo ameungana nasi katika hili, Mungu amlipe kila la kheri. Alhabib, kwa sababu ya muda na siku zote umekuwa ukituambia kwamba wakati la asri ni wakati wa kukamua. Kwa hiyo wanajikusuta pamoja na mambo wanayokabiliana nayo ya kukamilisha baadhi ya malengo tuliyojiwekea, lakini tumeona ni vema nasi tutambue ihsani na wema ambao wewe umekuwa ukitufanyia, lakini pia na ndugu zetu wanaoshirikiana na wewe umekuwa ukitufanyia. Hivyo tuna vijizawadi na tunaomba uvipokee Sayyid, japo kwa uchache wake. Kina mama wajikusuta chini ya mwenyekiti wao Sayyidat Dezi binti Suleiman walipokwenda kule Mamburui wakati wa ziara, wanasema ihsani na wema waliofanyiwa hawajapata kuona, mafundisho walioyapata hawajapata kuona. Sasa wamekuwa wakijiuliza tufanye nini basi, wale watatuambie kina mama kule wa Mamburui tunashukuru. Na hasa wanatuhadithia, maana sisi hatujui hata wako nyumba gani. Wanasamia kule hutajwa sana shangazi, na si hatujapata bahati ya Abu Alama kutuonyesha shangazi. Tumemsikia tu akisifiwa na mama zetu huko. Anasema yuko shangazi huyo halali, hakai mpaka ajue wamekula wamekunywa. Sasa kwa mazingira hayo mimi simjui ni shangazi gani. Kwa Sayyidat Dezi, japokuwa yeye hakwenda safari ile, lakini aliletewa taarifa. Kwa hiyo akawa ameona aandae chochote kwa kina mama wa Mamburui. Lakini kabla hatujaleta hayo, pia tulipofika tu pale Mombasa kwa mara ya kwanza, tulifika kwa watu wa Burda pale Momamvila. Wale ni wapenzi wakubwa wa Said Muhammad. Ili kumfurahisha Said Muhammad, wana mambo makubwa walifanya. Walimpa kila mama wajikusuta hijabu, kila baba akapewa kikoi, na tukapewa pesa taslimu. Hisani ile ni kubwa sana habibi. Kwa sisi tumejitazama tazama, mweka hazina wajikusuta tulimtuma Tabora jana. Tabora ndo hutoka asali nzuri. Tukamwambia akatuletee lita 20. Hatukutumi habibi, tunajua umeandamana na watu wengi, na pia wao hatuwatumi, wao unaweza ukatoa maelekezo tufanye nini namna ya kuifikisha asali hiyo Mama Mvila. Kwa tunamuomba mweka hazina wajikusuta akabidhi hiyo asali lita 20 kwa ndugu zetu wa Mama Mvila, watu wa Burda, na kwa heshima na taadhima ataileta hapa mbele ya Said Muhammad inshallah. Naam, imepokelewa. Jambo la pili, walipofika kina mama wajikusuta pale Mombasa, ajabu walipokelewa na ndugu yetu Sheikh Khattab. Na wanasema alikuwa hana hata, yani familia yake ilikuwa haipo pale, lakini yeye mwenyewe alihakikisha wamekula, wamekoga, wamefanya kila kitu. Kwa kina mama kupitia mwenyekiti wao wanamuomba Sheikh Faris akabidhi zawadi ya Ustadh Khattab. Kina mama wanasema wao hawakujiona kama wamefanya kitu pale Mamburui, lakini Abu Alama alikuja kuwathibitishia.
Na kuwaombea dua hasa na kumuomba Saidi waombee dua. Kina mama hawa hawakuwa wakilala kwa kazi, lakini wenyewe wakasema mbona hatukufanya kitu? Sasa wanasema kwa Abu Alama kuwatambulisha kwa Said, wameona na yeye wamshike mkono. Kwa tunamuomba makamu mwenyekiti wa Jukusuta asimame amkabidhi Abu Alama zawadi kutoka kwa kina mama wa Jukusuta. Kina mama wa Jukusuta kwa ushirikiano walioupata pale Mambrui, maana yake wanashindwa kuelezea. Kwa hiyo wana mzigo wameuandaa kwa baba yao na kiongozi wao, na mzigo huo ndani yake umo mzigo wa shangazi, lakini upo mzigo wa mama yetu ambaye Said pamoja na mizunguko, lakini bila shaka ukirudi nyumbani hupata ukapumzika kwa mama. Sasa kina mama wajikusuta wanasema wafikishie salamu kwa mama. Kwa kuna mzigo wako hapo ndani na kuna mzigo wa shangazi. Sisi hatumjui, tunasifiwa tu shangazi, lakini pia tuna mzigo wa mama yetu. Nichukue fursa hii, tutawauliza ili waelezee baadaye vizuri.
Hapa tu kwa ajili ya kwa wengi
Kina mama waliokwenda Mambrui, shangazi Bisada Saidi, Bisalma Saidi, shangazi ambaye alikuwa akiwapa huduma za hapa na pale na kuongoza watu. Naam?
Zaya.
Ah. Basi kuna mzigo wa shangazi, kuna mzigo wa mama na mzigo wa bwana, kwa maana Sayyid Muhammad bin Shariff Said AlBeidh. Kwa tunamuomba Sheikh Faris asimame tena akabidhi mzigo huo.
Hussein. Mwambie alipata accident juzi akaumia kwa shangazi mwenyewe.
Huyo shangazi mnaambiwa alipata accident akaumia juzi tu.
Juzi. Lakini mtoto wake ndio huyo.
Zote ndani za ya Ustadhi Sharifu Said Muhammad na iko ya,
Mwambie mtoto wake ni huyo. Mwambie mtoto wake ni huyo aliyosimama.
lakini kuna mzigo wako na mzigo wa mama.
Yeye ndio yote huyo.
Inshallah. Huyu hapo ni mwipwa wa Said Muhammad. Kwa kupokea vile vitu vyote sio tatizo. Na ndio mtoto wa yule shangazi. Said Muhammad kwa kule Kigoma wa Manyema, hivi ulivyomkabidhi pale mwipwa huu achukua kila kitu. Kwa hiyo inawezekana hata kile chako anaweza akachukua. Naam, baada ya hapo tutamuomba wale waliofuatana na Said Muhammad mmoja mmoja. Sheikh Waziri atamkabidhi Sheikh Ibrahim Saadallah kutoka Kakamega. Mzee wetu huyu tuonyesha moyo huja kila mara na Said Muhammad. Naam, Ustadh Bakarani atamkabidhi mzee Abubakari Ntandu. Mwenyekiti wa Kigoma tunamuomba asimame amkabidhi Sheikh Abdurrahman Muhdari. Tumuombe Sheikh Kais asimame amkabidhi kijana anaelelewa sasa kitwarika kwa kufata nyendo za baba yake Said Muhsin, kijana wetu Bwana Ali Muhsin. Tumuombe Imamu wa Ibadhi amkabidhi zawadi Almaris, ambaye huyu ni sahibu sura, amefanya tasjili ya ziara, tasjili ya maulid na mambo mbalimbali. Tumuombe Sheikh Hashim bin Ramadhan Asimame amkabidhi zawadi Sheikh Hussein bin Said Al-Beidh bin Ali. Hii sasa ndo anapokea, ndio mali yake sasa hii. Ile alikuwa imeshika tu. Nadhani tumemaliza. Na pia kina mama wote walioshiriki shughuli pale kwa namna walivyokuwa karibu na kina mama wetu, tumuombe mratibu wetu wa jumuiya Alhaji Himidi Mzungu, haraka haraka simama ukabidhi zawadi za wale kina mama. Kuna kina mama wale watoto wa ustadhi waliokuwa karibu sana wakiwasaidia mama zetu hawa, ni vizuri na wenyewe wakafikishiwa zawadi hii. Ilete hapa kwa ustadhi. Lo.
Asante.
Yena. Yena.
Tena. Ha?
Ah, yule kuja Sheikh Abubakar Ntando huyo. Ah. Yule ustadhi.
Kuja moja.
Ah. Leta saa mizigo ya ustadhi mama wa Oman.
Ni upi? Ule huyo basi. Watu kuja naye sisi oni ni wa Musawi huyo.
Inshallah. Mama yetu wa Oman na yeye aliposikia kwamba kuna zawadi akasema anaomba na yeye akabidhi zawadi kwa Sayyid Muhammad.
Polisi.
Tafadhali Sheikh Waziri.
Asante.
Na tulipokuja tulikuja na vitabu vile vya Wahabi takriban 50. Tumejitahidi lakini tumepata 20, na wenyewe lete hapa Ustadhi Muhammad Kasanga ukabidhi kwa Sayyid.
Asante.
Kuna kitu kingine?
Hapa hapa tano kwa Ibrahim. Apeleke kwao kule. Apeleke walimu mbalimbali.
Inshallah.
15 tutamalizia. Na 5 kwa Abi Alama apeleke Kongo. 10 achukua Hussein apeleke. 5 tumempa Ibrahim azieneze sehemu za magharibi ya Kenya, zawadi za magharibi ya Tanzania. Na wakati wa magharibi umefika. Magharibi ya Tanzania yatoa zawadi kwa hapa magharibi ya Kenya, na wakati wa magharibi umefika. Na 10 na 5 tapo Abi Alama anakwenda Kongo azieneze wilaya mbalimbali. Na 10 tazigawanya njiani, hazitofika Mambrui, lakini Mambrui zilifika zile kwa sehemu mbalimbali ili watu wapate fikra nzuri. Natumai tumekwisha zawadi. Sasa sijui tutafanya nini, maana magharibi dakika 10 tuswali hapo tukaswali mbele. Sukani nayo Sheikh Saleh Al-Farisi. Basi tabaruku swali hapa hapa, tukiondoka moja kule hakuna tabaruku kule. Ha? Wapi? Kule. Kule kumetayarishwa, tuomba tutabaruku kidogo hapa na kule kidogo, maana tukikansel hazirudi tena zikawa vibichi. Kama iko njia kurudi vya vibichi tuangalie, lakini itakuwa sasa ni kupewa wengine na wamefanyiwa wengine. Kama mnaodua nyinyi vyakula vikipikwa virudi vya vibichi, tutakubali. Tuguseni kidogo na kule kwenye chai rasmi tukatabaruku. Tupeni kabla sala kitu kidogo tupate baraka. Siku nyingine tuomba hafla alasiri isiwe na tabaruku kubwa, iwe na hivi vitende nini, au msikilizane tabaruku moja au ipelekwe kule. Sababu yake tusingiliane katika kazi. Ile ni tabaruku ya maulidi, na sababu maulidi haya ndio sababu ya kuja Mwanza sisi. Tukiharibikia watakuwa wamefanya makosa. Hapo kuna tabaruku ndogo, halua tumepata, tende tumepata, itoshe. Sababu tukitabaruku hapa tukiwanyima wale, na wao ndio sababu ya kuweka maulidi, na nyinyi ndio sababu ya kutupata kwa ajili ya wao. Lazima kula mmoja uati kula dhi haqqin haqqahu, msifanyeni karamu kubwa alasiri, au mpeleke kule mwasaidie wale, au muombe ruhusa wenyewe waruhusu, tutabaruku hapa matatu katika haya, la nne hatukubali.
Naam, basi ifanyike haraka.